You go. Yes, I'm let them flow. Click on click, yes, I'm on. I'ma ride on that. I'ma flip on that.
Kundi la Pawan limepata maswaiba baada ya kutiwa nguvuni mapema jana na wasimamia sheria kwa kosa la kupatikana na bunduki ambazo zilikuja kufahamika baadaye kuwa zilikuwa ni za bandia. Wasanii hao ambao sasa wapo nje kwa dhamana wamepeana nafasi ya kuongea na E-Newz kuelezea jinsi tukio hili lilivyokuwa, ambapo hadi wanakamatwa walikuwa katika mpango wa kushoot video za movie yao, na hapa Ola anaelezea kama ifuatavyo.
Tulikuwa tunatoka pande za Slipway tunaelekea kwa mchizi wetu Pancho Mikocheni, Panchito. Pale tulipofika kwa Pancho tulikuwa tunafanya demo fulani hivi ya next project yetu ya movie yetu unajua. So tulipomaliza pale tulikuwa tunaelekea home. Kwa njiani sasa mitaa fulani ya Sinza pale Ambiance wakawa wametubumia pale, umeona. Unajua wana search zile nini na nini, walipokutana na zile guns ambazo tulikuwa tunatumia kwenye movie hawakuelewa kama ni za movie, unajua. Moja kwa moja akaanza kufanya reaction zao za ile kama masoja kama mapolisi.
Msanii na aliyekuwa mwakilishi wa Nigeria katika shindano la maisha ya uhalisia la televisheni Africa, Goldie Harvey, ambaye amekuwa katika mpango wa kupambana na tatizo la funzo unaoendeshwa na shirika la Ahadi huko Thika nchini Kenya, ameelezea hisia zake za mapenzi kwa nchi ya Kenya na nia yake ya kuifanya nchi hiyo makazi yake ya kudumu. Goldie amesema kuwa ametokea kuvutiwa sana na tabia za Wakenya kwa kuwa ni watu wa kufanya yao tofauti na Nigeria ambao kwa mujibu wake wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Msanii huyu ameongezea kuwa amevutiwa na kitendo cha Wakenya kutokujali kilichotokea kati yake na rapper Prezzo walipokuwa katika shindano tofauti na ilivyokuwa huko Nigeria, na hapa kwa asilimia kubwa ya watu wametafsiri maneno haya ya Goldie kama hatua kujisogeza kwa Prezzo ili waendeleze libeneke. Sasa utafanyaje? Go for it lady.
Achana balu balu dale. Nalalia nalalia.
Msanii nyota wa muziki nchini Uganda Jose Chameleone anatarajia kudondosha bonge la show hapo kesho jijini Nairobi, Kenya. Chameleone ambaye anafanya vizuri wimbo wake Valu Valu ni mwanamuziki mwenye nyimbo zake nyingi ambazo zimetawala na kuonga nyoyo za mashabiki wengi barani Afrika kiasi cha kupigwa katika station za radio, kumbi za starehe na sehemu za mikusanyiko ya watu. Ni wiki chache tu nyota huyo alikuwapo barani Ulaya katika ziara yake ya muziki ya mwezi mmoja, na ni hivi punde tu amerudi nchini Uganda kujiandaa na show hiyo kali. Wakenya, mko tayari kwa Jose Chameleone? Get ready. Valu Valu.
Upendo gani upatikani hane? Upendo gani uniamini baby?
Mpiga tarumbeta mkongwe kutoka Afrika Kusini Hugh Masekela amewashauri wasanii wachanga wa bara hili kujifunza utamaduni wa Afrika na kushikilia kama kweli wana nia kupata mafanikio katika kazi zao za muziki. Msanii huyu mwenye rekodi ya kushinda tuzo za Grammy ameongezea kuwa ni watu wachache sana ambao wameweza kuwa na mafanikio, na mara nyingi watu hawa wamekuwa wakiharibiwa na umaarufu huu kutokana na kutokuwa na misingi ya kiutamaduni. Msanii huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 73 tayari ana albamu zaidi ya 50 na inakumbuka kuwa mwaka 1968 aliweza kushinda tuzo ya Grammy kwa kazi yake maarufu ambayo inafahamika kwa jina Grazing.
Kuzuia moyo wangu kukupenda wewe, wao wanaumia, ungejaribu kuyaacha. Mimi naitwa Janet Sinika, napenda kuangalia E-Newz. Hello 5 baby.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku hapa EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa, DOMINIC NYLFIA, right? Ha, baby Nyali. Okay. Na kama kawaida katika Hala 5 yetu kuna dogo ametokelezea, anasema it's Sam from Kirumba Mwanza. Hala to my dad, mom and my friend Play Bunny Philip Hala. Na mimi nasema hala sana huko Mwanza, samaki nileteni. Na kuna wanafunzi wengine hapa wametokelezea sana, wanasema what's up East Africa? It's your students of Makole Secondary School from Dodoma. 1 2 3, tunasema hala 5. Yeah, Makole Secondary School na miss sana, mko juu. Na kuna mshikaji hapa anasema hi all news fans, my name is Khalid from Zing High School. Burudani ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Okay, kuna mafans wangu wametokelezea nao, wengine wanasema 2ATV. Hi, ni Mazma Clue kutoka Kwembe Sauti Mwanza. Hii TV namba 1 kwa vijana wote na Dominic tuseme hala. Haya, kwa pamoja basi hala 5. Ya, kuna kabebi kazuri kanatamba kazuri kabisa katoto. Anasema hi East Africa, naitwa Anna Kikuli Marosha. Natokea Dar Bunju, na msalimia baba yangu Kikuli, mama yangu Grace wakiwa Dar Bunju, na bila kumsahau Uncle Daniel akiwa Dar. Na wapenda wote kama kawaida wa East Africa, na wapenda wote mnaotuma hala 5 zenu kupitia email yetu ambayo ni enews@atv.tv. Okay, katika video hala 5 yetu kwa siku nzuri kabisa ya Jumanne.
Yeah. Holla, baby man. My name is Abdul Swamad Suleiman Abdu Najagi. Huh. Yeah.